Hivi unajua kwenye jamii yeyote watu hutambuana kutokana na tabia zao za kale. Miaka ya nyuma jamii ya Wapare waishio milimani maeneo ya wilaya ya Mwanga, Wagweno na Wasangi walikuwa chini ya utawala wa Mangi Sabuni na Mangi Minja kwa upande wa pili. Wapare hawa wanapatikana tarafa ya Ugweno na tarafa ya Usangi. Tarafa hizi zote mbili zinapakana. Kutokana na kuwepo kwa migogoro mwingi sana ya ardhi, kipindi hicho watu wa jamii hizi mbili waliishi kwa uadui na kutoshirikiana kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo misiba. Mangi Sabuni na Mangi Minja walikutana na kufikia makubaliano ya kutatua mgogoro wa ardhi uliokuwepo kwa kuwekeana mpaka. Walikubaliana kuwa kesho yake watu wa Usangi na wale wa Ugweno waamke asubuhi na mapema, wale wa Usangi watembee kuelekea Ugweno ilipo na wale wa Ugweno watembee kuelekea Usangi ilipo, na pale watakapokutana basi ndio iwe mpaka baina wao. Siku inayofuata Wagweno waliamka saa 8 ya usiku wakaanza safari ya kuelekea Usangi. Wasangi nao wao kutokana na uvivu wao waliendelea kuchapa usingizi, na ilipofika saa 11 alfajiri waliamshana wakaanza safari ya kuelekea Ugweno. Baadaye walikutana sehemu na wakakubaliana hapo ndipo uwe mpaka kati yao. Hata hivyo, Wagweno walipata eneo kubwa sana na Wasangi wakapata eneo dogo sana kwa sababu ya uvivu wao. Mtazamaji, hiyo ni historia ya kweli kabisa kati ya Ugweno na Usangi, na ndio maana ukifuatilia hadi leo Wagweno wana maeneo makubwa zaidi ya Usangi. Kutoka ndani ya Pekua Pekua ya Kamili Don TV, mimi ni Happiness Msangi.